Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asomasome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyu
Unaona hiyo strictness yenye wazazi wetu walikuwa nayo wakitulea, hiyo ukali walikuwa nayo wakitulea guys, hiyo ndio ilitusaidia. Bila hiyo wengine wetu hatungeponyoka, wengine wetu hatungeponyoka, and it is because of that wengine wetu we are who we are today. Bure hatunge make hadi mahali penye tuko. Hao watoto wa saizi wenye tunalea tunasema sijui ni Gen Z, sijui watoto wa siku hizi hawapigwi, sijui at now the world is digital, tunawapea a lot of extra things zenye hawataki. Mtoto akue tu mtoto, mtoto akule, avae na asome. Hizi vitu mingi mingi tunataka kununulia watoto, tunataka kujifanya wazungu, tunanunulia watoto masimu sijui manini. Hao watoto wengi watapotelea hapa katikati, na Mungu tu atusaidie. Mungu atusaidie hapa. Mungu asipotutusaidia, hawa wenye tunalea sahii wengi sana it is sad, lakini wengi watapotelea hapa katikati. Unless the few wenye tu watakubali kuapply kenye wazazi wetu waliapply, wengine wataponyoka. Lakini tukifuata ati hii trend yao sijui ni digital sijui nini nini, mtoto mdogo katoto tu kadogo tu hivi ushawekea mtoto madredi, ushapanda mtoto ka ego fulani, anajisikia superstar fulani. Mtoto akuwe tu mtoto. Kazi ya mtoto ni kukula, kuvaa na kusoma, na kusaidia kuosha vyombo kama ni msichana akusaidie kuosha vyombo. Hiyo upuzi upuzi mingi tunataka kufanyia watoto hapa hivi katikati, wengi hawata make hadi pale juu, watapotelea hapa hivi katikati, na haitakuwa ati ni makosa ya mtu, itakuwa tu ni makosa ya sisi wazazi, because tunataka kufuatafuata hiyo mambo ya wazungu wazungu, hiyo upuzi ya wazungu wazungu. Watoto wetu watapotelea potelea tu hapa hivi hivi hivi. Unless tu apply tu vile wazazi wetu, tu kaze tu kamba kidogo, tukaze tu hata kama si sana, vile wazazi wetu walitulea. It is sad, lakini unless Mungu atuonee huruma, unless tu Mungu atuonee. Sisi ulikuwa unapigwa, unapigwa. Mimi unajua nilikuwa ninapigwa hadi nashindwa, unapigwa hadi unapoteza network. Unatandikwa mpaka unaacha sasa hakutandiki na kiboko. Na juu nilikuwa nimekula, amenilisha, niko na nguvu, ilikuwa na mimi nikimshika hivi siwezi muachilia. Unapigwa mpaka mahedi, unaanguka chini, unakaa ni kama saizi ndio unaonanga isipokuwa ni hizo mahedi nilikuwa nalimwa. Mnadhani hii mahedi yenye napenda kusema mahedi ilitoka wapi? Si ni mokoro. Nyinyi mnajua mokoro wangu alikuwa nani? Mnajua mokoro alikuwa nani? Lakini nakaanga hivi naangalia, nasema isipokuwa tu ni alikaza kamba hiyo style, singeponyoka, singe make it, singe make it, ningepotelea tu mahali hapo katikati. So hata sisi tusipo apply hiyo, mtoto ni mdogo, unampea vitu mingi zenye hata hahitaji, takataka mingi. Mtoto akuwe tu mtoto. Mimi nasema tu mtoto akuwe tu mtoto. Tuache hiyo puzi ya kutaka kufuata vitu za wazu, tutapoteza. Aya. Unajua ubaya wa social media, especially TikTok, people will cheer you. Watu watakuchocha, huyu mtoto ni msharp, ni mbright, ako na confidence na hizo zote, lakini hizo vitu zote ako nazo at the wrong time na at the wrong place. Sinyi mnajua vile tu social media inakuanga. One time watu wanakucheer hapo, watu wanakupigia makofi, wanakusifu, and the next minute wamekugeuka, wanakutusi kama burukenge. Sasa shida ni when that time comes. Hiyo time ikikuja, huyu mtoto mdogo ataweza kuhandle hii? Hii TikTok watu wanakutukananga hadi na hata mama yake mzazi before pass hakutaka story ya hii social media, and she was a grown up. What makes you think hii TikTok ni safe kwa huyu mtoi? Ni msharp and everything ni sawa, lakini hii TikTok, ai, it is not, hizo mavita zenye anapigana, it is not her fights to fight. Hata kama ni her fights to fight, it is not the right time.
Ama this is not the right place kuzipigana hizo, angeachia tu babake azipigane huko online, because you know how TikTok is. Kitu kidogo tu, si ungoje tu tumpe tu time. Let's give her time huku tu TikTok muone the way people are bad, vile watu watam ai. Kidogo tu hivi mtasikia tu stories zingine zenye hata zinakaa sijui aje, and everything will turn upside down, na all of you mtasahau alikuwa na confidence, you know she was brave, mtaanza kumtukana. Shida ni ati hataweza kuihandle because she's still young, bado ni mdogo, mtoto ni mtoto tu. Lakini yeye ni tutasema aje? Na nimeona tukiambiwa tutafute pesa pesa.
Clout chase na reality. So enyewe TikTok naye saa zingine najuanga tu inakuanga na a way of coming to koroga mtu, but ni sawa tu, kwa sababu hata mimi najuanga huwa kuna mahali huwa na wakoroga. Basi nao nilikuwa naangalia historia ya Kanyari, nimesikiza Kanyari leo. Hiyo story ya Shiro Stewart na venye Sky Victor aliongea yote nilisikiza nikairead, hata sikuwahi comment. But sasa leo venye Kanyari ameongea nimesikia mpaka nasikia kuambia cha kupima watu wazimu. And this is my reason. You are the biological father. Wewe ndio unawalipianga school fees. Alafu unakuja unatuambia ati umekatazwa watoto, amebrainwash watoto. Watoto wako. Wacha nikuulize tu, wewe ungekuwa mimi in fact niko naona Matu, mi the way najua my husband Matu, ati ingekuwa ni mimi si yuko, angekuwa alienda akachukua watoto, na nilisemanga from day one, angekuwa alienda akachukua watoto, huyo Tash ndo angeenda kwa polisi aseme amenyang'anywa watoto. But hakuna venye wewe ni biological father, wewe ndo unalipanga school fees, wewe unakuja hapa hivi kurant ni watoto hutaki kwenda kuchukua. Kama watoto wenyewe unawachukua wenyewe, unaenda unaona shule, unachukua watoto wanaenda wanaona mansion, unarudi wewe mwenyewe na mguu yako na mkono yako unawarudisha kwa Tash. Au ni kupima, unapima watu wazimu. Hii story za ku clout chase na watoto wachaneni nayo, especially for Kanyari. You can't tell me that, oh, tutabeba Kayole mzima. That is nonsense. To be honest, hata Tash is far much better kwa sababu hata haongei sana, because I don't know why you are tarnishing his name. Okay, even me I feel like, and this is what I've been saying, Kanyari ndo ungetakana, oh, watoto ni wako, ni damu yako. Wewe ndio unafaa. Yaani we were telling, enda uchukue watoto wako ukae nao. But no, ni kama unataka sasa mimi hata usikose utuite ati tuende tukusaidie kuchukua. Tuende kuchukua watoto, kwani wewe si mwanaume? You're not a man enough. Ushinde ukisumbua watu. Wewe sema tu uko tu comfortable watoto wakikaa na Tash, acha kusumbua watu, because if you are a man enough, hata utakani kukuja kuambia watu hivyo. Tungekuwa tunaona Tash huku hivi ndio wako analia. Hata maybe si happiness ya Tash kukaa na hao watoto akitarnishiwa jina yake. Lakini kama utachukua watoto uwapeleke kwa mansion Runda, urudi warudishe penye wanaishi kwa Tash. Si ni watoto venye watoto unawapelekanga huko hivyo Runda waende wakaone new house. Si hapo ndio ungewakatalia waambia na hakuna kutoka huku. Na wewe mtoto ya 13 years. 13. 13 years mwenye mimi mishu wangu naweza kata hizo makucha haezi ni control because mimi like seriously? Seriously Kanyari? Alafu unashinda hapa acha ku clout chase na watoto. Wewe kama uko comfortable watoto wakae na Tash, acha Tash akae na watoto. Because mi hata mimi hata sijui ni nini unasema, ni ku clout chase tu. Hakuna venye mwanaume watoto wanaweza katalia watoto yako. Mwanaume mwingine mwenye hajawazaa wakatalie. Kwani wewe si mwanaume? Hujui venye unaweza fanya hapo kuja uambie watu kwa